Hi my darlings, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo, and leo naenda kuonyesha namna ambayo unaweza kusuka hii nywele kiurahisi zaidi. Naenda kusuka individual crochet kwa kutumia hii nywele ambayo unaiona, na unaweza kubana mtindo wowote baada ya hapo, kama ambavyo unaona mimi nimebana. Nywele ambayo naitumia inaitwa Tiara Twist kutoka kampuni ya Darling. Kama ambavyo unaiona, hii ni rasta ya crochet, iko pre-made kabisa na unaona msuko wake uko amazing darlings. Ukiangalia ndani unakuta hivi vibunda viwili ambavyo vimeshiba, na hii rasta ni fupi, kwa hiyo ni bob, ni nzuri sana especially kwa hiki kipindi cha joto guys. Ukisuka hii nywele itakufanya usijisikie joto, but still unapata muonekano ambao uko amazing. Shout out to my afro guys. Okay, so nachokifanya naenda kukata mistari. Nywele yangu tayari imeshaoshwa hapa ilipo, nimesha moisturize, nimesha paka leave in conditioner. So nachoenda kufanya na nimeshaichana, na hakikishaga nywele imechanwa vizuri most of the time, kwa sababu inakuwa haswa especially kama una kipilipili kama mimi. So natumia gel kupaka kwenye mistari ili nikikata mistari iweze kunyooka vizuri. Tumia gel yoyote ambayo unaweza ukaipata, inasaidia hasa gel ambazo ziko ngumu ngumu. Ukienda huko kwenye maduka ya vipodozi ulizia gel ambazo zinatumika kusukia, Kariakoo zimejaa kibao. So nakata huo mstari kama ambavyo unaona, na nakata tena hapo mstari nyuma ya sikio langu kama hivyo. Kwa natenganisha tena namna hiyo. Baada ya kukata huo mstari, then nakata tena huo hapo nyuma ya sikio. Then tunaenda kuanza process yetu. Leo hatutumii rubber band, hatutumii rubber band kufanya hii nywele, na wala hatufanyi ile ya crochet ya kusuka mistari, kwa sababu tunataka ionekane kama imesukwa moja moja. So yeah. So ninachokifanya nimekata hivyo tena vibutu viwili, nachukua gel yangu nitapaka, but make sure unachana nywele. Kila unaposuka wapenzi, hakikisha nywele yako unaichana vizuri ili ukija kufumua nywele inakuwa imenyooka, inarefuka pia. So hiyo ni tip nakupa, ukitaka nywele yako irefuke, usisuke nywele ikiwa imejifunga funga. Hakikisha unapoisuka imechanwa vizuri na unaposuka unachambua. So nasuka hiyo msuko wa njia mbili kama ambavyo unaona. Hii hata kama mtu hujui kusuka guys, njia mbili unasuka tu kama ambavyo unaona. Na maana unashika upande huu na huu, unaviliga then unazipishanisha, unaviliga unazipishanisha, hicho kimsuko cha njia mbili kinatokea. So hicho kibutu changu cha kwanza tayari naenda kukiunganisha na hicho kibutu cha pili ili tuweze kupata kama vibutu lakini ambavyo haviko peke yake peke yake, vinakuwa vimeunganishwa, vinakuwa mlalo, vibutu mlalo, let's call it vibutu mlalo kama ambavyo unaona. Then baada hapo nitakata mstari moja kwa moja huku nyuma, sasa ndo nitasuka mlazo, lakini hapa mbele nimesuka hivyo, na una uwezo wa kusuka hivi vibutu mlalo moja kwa moja mpaka mwisho, lakini mimi nimetaka nisitumie muda mwingi na pia show yote iko mbele. Kwa hiyo huku sehemu ya mbele nitasuka vibutu mlalo, nyuma naunganisha nasuka kimlazo tu cha nywele kawaida mpaka mwisho. Yeah. So nasuka namna hiyo. Na unapo kama unajisuka mwenyewe unamsuka mtu, kuwa na kijibanio ambavyo viko extra, ina maana nywele ambao unakuwa huifanyii kazi kwa muda huo unazibana zinakuwa pembeni ili zisiweze kujichanganya wakati wa kusuka. Na unaposuka, kwa wale ambao mnalalamikaga nywele zenu zinakatika, nywele zenu zinajifunga funga, ukiwa unasuka au unamsuka mtu, hakikisha unaposuka nywele chambua ile nywele, usiache imejifunga. Kwa mfano kama unaona mimi napitisha vidole kwenye nywele, inakuwa kama naivuta nywele, hiyo inanisaidia kuichambua na nywele inakuwa haijifungi fungi. Na mpaka nikifika huko mkiani ninavyosuka nafanya kama navuta hivi vinywele, inasaidia kuichambua nywele vizuri na inakuwa haijifungi fungi wapenzi, kama ambavyo unaona. So hiyo ni tip nyingine nakupa, itatunza sana nywele yako. Mimi nasuka kila siku, lakini unaweza kuona nywele yangu haikatiki, inazidi kukua. So umeona nyuma nimesuka mnyosho moja kwa moja, mbele hivyo vibutu. Kwa hiyo usawa huo wa sikio hapo katikati kwenda mbele nasuka vibutu mlalo and then naviunganisha huku na mistari milalo ya kwenda nyuma. So unaweza kaona butu la kwanza nimesuka vibutu mlalo miwili, inayofuata vitatu mbele, inayofuata vinne. Kwa hiyo nimeongeza hapa katikati kwa sababu parefu kuna vibutu vitano vitano, then nimenyoosha huku mkia wangu kama kawaida. Then hiyo mikia, especially kama una mikia mirefu, nitaingizia, unaweza ukaunganisha kwa kuisuka au unachukua sindano ya crochet kama hivyo, unakuwa unaiunganisha katikati ya nywele. Hii inasaidia sana nywele huku nyuma pasiwe pametuna, inakuwa iko flat msuko wako wa ndani, kwa sababu msuko wa ndani ndio kama foundation yako, kwa hiyo au tuseme msingi wako.
Kwa ukiuandaa vizuri hata nywele ambayo unakuja kuweka juu inakuwa inakaa vizuri. So I hope you guys mnapata tip za kutosha wakati wa kusuka, ukiwa unamsuka mtu. Hizi zote zinakusaidia sana kutunza nywele zako zisikatike, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya kinahesabika. Then tunaanza kusuka huko nyuma kama ambavyo unaona. Miki yangu ilikunjwa, kwa hiyo nasuka huko mwishoni kama ambavyo unaona, naingiza sindano ya crochet, then kile kimkia na kiingiza tena kwa kutumia sindano ya crochet kwa pale kwenye kitundu, kwa sababu kitundu chake ni chembamba. Kwa hiyo lazima unapoingizia nini mkia ili kufunga fundo unatumia sindano ya crochet tena, na pia inarahisisha sana kufanya hili zoezi liwe rahisi zaidi. Hii nywele guys unajisuka ndani ya dakika 20 umemaliza kusuka hii nywele. It's very simple, very easy, it doesn't take muda wako, haikuli muda wako, na hii ni style ya haraka, na hizi rasta guys ni nyepesi na hazichomi chomi kwenye ngozi. So yeah. Wana rangi nyingi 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 nyingi, rangi ziko nyingi, ni wewe tu chaguo lako. Kama ambavyo unajua darling, wanakuwaga na rangi za kila namna sweethearts. Yeah. So naendelea kusuka kama kawaida. Hapo katikati kwenye kisogo sitaweka rasta karibu karibu na wala sitaweka rasta nyingi sana kwa sababu sitaki zijae kisogoni. So hapo tunakuendelea hapo katikati, naanza kuweka rasta mbalimbali, then nitaanza kuzijaza huku tukifika kwenye crown ya kichwa au katikati ya kichwa. So naendelea, nikifika kwa kwenye vibutu sasa, ili nywele yangu ionekane kama kibutu kimoja kimoja, naeka kama hapo, naeka hapo kwenye vibutu, nahakikisha katikati ya kibutu nachomeka rasta, katikati ya kibutu nachomeka rasta. And then baadaye tukikuta kama kuna mapengo, ndio tunaenda sasa ku add nini, add rasta. So hii inakuelezea hivi kwa undani zaidi, kwa sababu hata kama mtu ambaye hujawahi kabisa kumsuka mtu, kwa kusikiliza maelezo na kufuatisha vitendo utakuwa na uwezo wa kusuka mtu au kujisuka mwenyewe. And thank you so much wale ambao mnanitumiaga message. Kuna mtu juzi kanipigia simu, alikuwa anaulizia mafuta ya Curling Custard, and then akaniomba, akaniambia naweza kupata dakika, then akaniambia kiasi gani nimemuinspire na kwamba yeye ni daktari, lakini kupitia mimi ameweza kufungua saluni yake. Kwa hiyo anafanya udaktari na pia ana saluni yake. Guys, imagine habari kama hizo, information kama hizo zinanitia moyo sana, nafurahi sana. Shout out to you sweetheart, popote ulipo. Mungu abariki kazi ya mikono yako, na wote ambao mnanitumiaga feedback na maelezo mbalimbali kuhusiana na progress mnazofanya kupitia mimi, nafurahi, nabarikiwa na mbarikiwe sana. Mungu abariki kazi ya mikono yenu, nawapenda sana, tuendelee kujifunza. So naendelea kusuka. Kumbuka nimekwambia tunachomeka rasta kwenye vile vibutu individually, yani kimoja kimoja. Lengo la kufanya hivyo ni kuweza kufanya hiyo rasta huko mbele ionekane kama imesukwa moja moja kuanzia chini. So naendelea na huko nyuma tunaendelea mpaka tutafika huko mbele, and then tutakuja sasa kuziba mapengo sehemu ya mbele, nitakuonyesha. Let's keep going. Then kuna giveaway kama kawaida, nimwambia kila nywele ambayo na post kunakuwa na giveaway. Hii rasta nayo bunda moja tu nataka nimpe mmoja wenu. So nitakachofanya this time, comment ambayo itanikosha, comment ambayo itaugusa moyo wangu, ambayo comment ambayo itanigusa, ndio nitaichagua hiyo ambaye ametoa hiyo comment, nitampa hii nywele. Wengine msikate tamaa, msiogope kwamba au kwamba mnaona zamu yenu haijafika. Kila mmoja tutapata zawadi kila kwa wakati. Na maana kwamba hujapata safari hii utapata video ijayo, utapata video hii utapata video ijayo, kwa sababu katika kila video this time nakuwa natoa kila video ambayo ni ya nywele za kusuka hivi nakuwa natoa zawadi, kwa sababu hii ni mimi giving back kwenu kwa support ambayo mnanipa na kuwa na mimi from nilivyoanza mpaka sasa. And then you guys hamjui, bila nyinyi mimi siwezi kupata nguvu ya kuendelea kufanya hii kazi ninayofanya. Nafanya, naendelea kupata motisha kuendelea kuwafundisha, kuendelea kufanya videos mbalimbali na kukaa chini kuumiza kichwa, kwa sababu mnanipa moyo na mnanipa feedback ya hizi videos zinawasaidiaje kiasi gani. Kiukweli zinanipa moyo sana feedback ambazo mnanipa, messages ambazo mnanitumia. Asanteni sana, picha ambazo mnanitumia kunionyesha kazi mlizozifanya. Kiukweli napata moyo, nafarijika sana sana sana, na Mungu abariki kila mmoja katika nafasi yake. So naendelea saizi naziba mapengo, kwa hiyo naangalia kama kuna sehemu ambayo pamekaa kidogo pana mapengo naziba. Na hii rasta nimetumia bunda moja tu la rasta mpaka kumaliza kupata hii style ambayo unaiona wapenzi. So yeah, bunda moja inatosha. Ukitaka sijae zaidi tumia bunda mbili au bunda moja na nusu, kwa sababu kwenye pakti kunakuwa na rasta nyingi tu za kutosha. Lakini kumbuka kwamba wingi wa nywele Shape ya vichwa zinatofautiana. Kuna mwingine akisuka bunda moja zinakuwa chache, mwingine akisuka bunda moja zinakuwa nyingi, lakini mimi personally nimetumia bunda moja. So thank you so much kwa kuangalia hii video. I hope you guys mmejifunza vizuri sana na mmeelewa hii style, na nitapata picha za kutosha na feedback za kutosha kutoka kwenu. Tukutane Instagram, nitapost picha nyingi kuhusiana na hii. Bye.